Serious. Watu wanaangalia hadi chakula kwenye meza. Alipoangalia chakula mezani pake. Hayo mambo watu wanapaswa kuangalia na mavazi yao. Unaweza ukajua kama mtu ajipendi atanipenda mimi. Ana ile shati lake la blue, huwa analirudia kila Jumapili. Huyu hawezi hata kukupa hela ya saluni, umekwisha. Mtu ajipendi atakupendaje wakati maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi.
Kama nafsi yako.
Yeye ajipendi atakupenda wewe? Wewe una matatizo gani? Amsomi Biblia. Niuliza kuna watu wanasema fundisha kuhusu mahusiano, ndio haya anafundisha. Sema na mavazi yao. Sema na chakula chao. Mke wangu anisaidia jamani, Mungu akubariki mke wangu. Mimi kutoa 30,000 mlo. Mimi wewe nilikuwa natoa lakini haizidi 7,000 kwa sababu kwenye vihoteli vingine vyote 5,000, 4,000 unapata chakula tu kizuri na mboga mboga nyingi. Wewe mke wangu akanitoa siku moja akasema twende. Sema twende. Kafikiri ni rahisi rahisi. Ya ikaletwa menu. Ana robo kilo ya nyama 35,000. Sema ni mke wangu sasa. Nusu robo tu. Ile ambayo tunanunua maana kama kilo ni 7,000, nusu ni 3,500. Robo ni 7,000, 1,700. Ndio hii imeandikwa. Akasema hivi, mbona namba za mbona bei za kawaida? Tulikuwa tunakujaga hapa na baba kula. Baba yetu alikuwa anatuleta kula hapa. Weekend nini. Akasema kama mtu alikuwa mtoto mdogo anasoma primary, baba anamleta kula hapa. Mimi ndio nimemuoa. Isipofanya majukumu vizuri atamkumbuka marehemu baba yake. Nikasema kumbe ya. Ukiangalia na quality na kila kitu. Ya acha walete mbili, walete mbili. 70,000 hapo ni 90,000, kabaki na 20 kurudi. Kabaki na 20,000 ya kurudia nyumbani. Amen.
Ay, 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 ay.
Unakwenda juisi ambayo sehemu nyingine sio 500, 4,000 au 5,000 juisi ka glass ka 500. Inabidi uangalie pembeni, leta mbili. Yaani sasa hivi hakuna hela ambayo naiona ni kubwa. Hakuna. Kama tunaweza tukatoka na mke tukala 60,000 au 50,000. Hivi nyumbani tutashindwa kula chakula cha 30,000 kizuri na watu 10 wengine? Hakuna. Lakini alinisaidia, ningekuwa nimeoa mwenzangu mwananchi mbana matumizi, mwananchi mnyonge. Wanyonge wamekutana, wananyongana. Haya, chakula chake mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake, sema wanyweshaji wake, na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana. Yaani imagine jamaa alikuwa na nyumba yake, ameweka daraja linakwenda mpaka kanisani.
Mm.
Yeah, yeye apiti chini akiwa anakwenda kwenye nyumba ya Bwana, anapita juu kwa juu. Mfalme, raia, asanteni. Anakwenda nyumbani kwa Bwana. Malkia alipoona akasema sijawahi kuona mtu wa namna hii. Yeah. Sasa imagine watu wanatengeneza daraja hadi kanisani. Vipi hata Kivitsi kwenda kanisani tuamini. Kivitsi na nini vile gari vingine IST, International School of Tanganyika. Gari za milioni 4, 5, 6. Yaani unaona kabisa ni anasa kuwa na gari.
Hivi hujui kwamba hata kama vimepaki VIST 10 hapo nje ya kanisa, watu wanasema ah, kanisa la matajiri, kwa sababu watu wanafikiri kuwa na gari ni utajiri, kumbe hajui ni kuongezeka kwa matumizi.
Mm.
Yaani upendo ukiwa unaendesha kigari chako unakuja kanisani hata kama ni cha milioni 8, yaani watu wanakuwa wanasema yule dada ana hela, Mungu amemuinua milioni 8. Milioni 8 Mungu amekuinua. Hatari sana. Wakati hiyo hela haitoshi kununua kamera moja ya maana. Na kamera hadi za milioni 25, milioni 50 kamera.
Hayaya.
Yaani kamera inazidi gari, inanunua IST 10. Ah, kumbe niko huku, siko huku, niko huku. Sorry. Okay. Na alipoona daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana. Naomba mnimalizie ka sentence kana kuishia wapi? Kwa lugha nyepesi akamzimikia. Ni rahisi kumzimia mtu ambaye ana hekima kuliko mpumbavu. Mpumbavu unahitaji maombi sana mpaka Bwana akutokee, akusisitize huyu ndiyo chaguo lako. Roho yake ikazimia. Hivi kuna swala rahisi. Huyu mama kama Suleiman angesema ya unaonaje, tunaweza kuanza maisha, asingekataa.
Ah, usingechomoa.
Roho yake imezimia kwa vitu, vipi kwa aliyeviumba au aliyevitengeneza kwa hekima?
Wow. Aha.
Hawezi kumkataa.
Mm.
Wanaume wote humu ndani ukiona umepigwa kibuti, huna hekima. Ah, huo ndio kweli. Mtu anaangalia huna chochote, yani kodi yenyewe unaomba, vocha unamuomba yeye. Tuko kwenye mahusiano, yani hapa nimekwama, ndio maana hujaniona mtandaoni. Umeishiwa na vocha, naweza nikakurushia. Nirushie daima. Yaani wewe umeolewa. Yaani wewe. Mwambie jirani yako ndo mahusiano hayo. Ukitokea kwenye engo ya hekima. Roho yake ilizimia.
Mhm.
Akamwambia mfalme, tusome, akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizosikia katika nchi yangu za mambo yako. Sema mambo yako. Mambo yake maana yake miradi, shughuli, kazi, vitu alivyofanya. Sio mambo yako. Acha mambo yako, sio hiyo acha mambo yako. Maana nyinyi mmeshusha maana neno mambo mpaka imekuwa vituko, vichekesho. Acha mambo yako. Tukizungumzia mambo yako tunazungumzia madude. Mambo yako. Hizi ndizo habari nilizosikia kwa kuhusu mambo yako na nini na za hekima yako. Lakini mimi sikuzisadiki habari hizo, maana sikuamini. Hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Imagine angekuwa na hekima ya mdomo halafu sio yenye matokeo, angeona maneno. Alipokuja kuona kazi. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi. Umezidi kwa hekima. Na sio tu hekima, eh? Umezidi kwa hekima na haiwezekani uwe na hekima na usifanikiwe. Si unaona sasa ninajirudia. Umezidi kwa hekima na kufanikiwa. Si sawa na kule tulikosoma kwamba ni heri kutumia hekima na kufanikiwa. Kwa hiyo ushahidi wa wazi kwamba hakuna mtu mwenye hekima asifanikiwe. Ndio maana unapaswa kung'ang'ana na hii roho mpaka ifanye kazi ndani yako. Simeleweka? Umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizosikia. Heri watu wako na heri watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki. Yaani maana yake, sikiliza, mtu anasema Bwana amewapenda Israeli kwa kuwapa wewe. Imagine. Bwana amewapenda Israeli kiasi cha kuwapa wewe. Swala la msingi. Bwana ameipenda familia yenu na ukoo wenu kiasi cha kuwapa wewe.
Mm.
Hapo sasa ndio kivumbi kilipo. Wewe ambaye leo unapiga mzinga wa 5,000 kwa kaka, wa 2,000 kwa dada, kesho kutwa kwa mdogo wako.
Yaani hapo unaweza ukajiuliza, je, Bwana amewapendelea Israeli kwa kuwapa wewe? Hapo ndo kazi ilipo hapo. Mimi nashukuru Mungu wala sijajisifu. Kuna dada mmoja amesimama hapa akasema huyu sio mchungaji, huyu ni hazina. Kuna dada amesimama hapa akasema, simemsikia wananchi? Wananchi wenye wivu, simemsikia? Sasa ni lini wewe watu watasema huyu ni hazina? Watu watasema hili ni deni. Ya, hili ni deni la taifa.
Haya, ya, ya, ya.
Kuna hazina na kuna madeni ya taifa. Wewe uko wapi? Tuendelee. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti chake cha enzi cha Israeli. Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele, kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki. Some mstari wa 10 kwa sauti. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Sulemani. Wacha mpaka mama anajipendekeza. Tuendelee mstari wa 11. Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaleta kutoka Ofiri miti ya msandali, miti mingi sana na vito vya thamani. Wanamletea mtu wa namna gani? Mwenye hekima. Mfalme akafanya kwa mia hiyo ya msandali nguzo, imeandika miti, kwa miti ya msandali nguzo za nyumba ya Bwana na za nyumba ya mfalme. Sio, sikiliza wewe, Mungu akikupa hela sio zote zinaishia kwenye nyumba ya Bwana. Nyingine zinapaswa kujenga nyumba ya nani? Ya mfalme. Mungu anapokutajirisha, ni kweli asilimia nzito zaidi ya nusu au nusu inapaswa kutumika kwa ajili ya Bwana. Lakini pia usiyasahau maisha yako. Unaona, Suleiman alijenga nyumba ya Bwana na bado akajenga nyumba ya mfalme. Yaani maana yake Mungu hataki hela yako yote ishie kwake tu. Anataka na wewe watu waanze kusema huyu ni mtu wa Mungu aliyebarikiwa. Mungu wake na anafanya vitu vya kipekee. Sio anasema anatoa mpaka hana pa kulala.
Mm.
Hiyo sio yenyewe sasa. Ni kweli umetoa, Mungu akubariki, lakini hapo kuna shida. Ma blessing yuko wapi? Nikafikiri umenyakuliwa. Maana wawili watakuwa wamekaa. Mfalme akafanya kwa Okay, na za nyumba ya mfalme na vinubi na vinanda vya hao waimbaji. Wala haikuja miti ya msandali kama hiyo, wala haikuonekana hata leo. Naye mfalme Suleiman akampa malkia wa Sheba nini? Haja yake yote kila alilotaka, zaidi ya hayo aliyopewa na Suleiman kwa ukarimu wake wa kifalme. Sema ukarimu wa kifalme. Na kuna upole wa kimaskini. Kuna watu wanatoa kwa ukarimu wa kifalme. Yaani vitu vipo mpaka sasa unaona aibu usipotoa. Na kuna wengine anasema, Mungu anajua moyo wangu, sina cha kukupa. Naachilia maombi hapa. Jiombee wewe ubadilike mjinga mmoja. Ombea nini? Nataka maombi yako ya hivyo. Sina lakini nitakuombea haya maombi. Bwana atafanya kitu. Aanze na wewe ili niamini kwamba yako effective. Maombi ambayo wewe hajakusaidia yananisaidiaje mimi? Unataka kulipa silaha zako Bwana Sauli wakati wewe zimeshakusaidia. Nikiona mtu anataka kujitetea anasema sina cha kukupa, nitakuweka kwenye maombi. Sitaki mimi, sio bidhaa inayotaka kuharibika na yuko kwenye freezer. Omba mara moja tu niondoke zangu, niweke kwenye maombi ili iweje? Nataka kuniroweka. Basi. Okay, akamtendea kwa ukarimu wake wa kifalme. Basi akarudi akaenda zake katika nchi yake yeye na watumishi wake. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Suleiman mwaka mmoja ni talanta 666. Hebu turudie na 600. Bwana namba ya mpinga Kristo hiyo. Tuendelee. Zaidi ya faida ya wachuuzi na bidhaa. Sasa hapa ndo warokole wakikariri 666, akipata gari yenye plate number 666 anaikataa.
Anasema hii itakuwa ya mpinga Kristo imeunganishwa na Freemason. Wewe, hiyo ni namba tu kama namba zingine. Kabla shetani hajaanza kuitumia hiyo namba, ilikuwa ni namba iliyogunduliwa kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Sio mjinga. Ile inakuwa shida pale inapotaka kuwekwa kwenye uso wako au wapi? Kwenye bega. Kwa matatizo yako ya akili yalipo. Usomi Biblia. Haujui alama ya mpinga Kristo itawekwa wapi? Hebu soma nisikie. Kwenye paji la uso au wapi?
Yaani
Mkono sehemu gani? Kwenye bega?
sio kwenye bega.
Hakuna. Yaani wote hapa msomi Biblia. Unasomaga tu Mithali, hujawahi kusoma Ufunuo eti. Kama sasa hadi hiyo hujui, maana yake Obadia hujawahi kusoma.
Ya.
Sefania ndo kabisa. Tunasikia hata kama ipo leo. Filemoni ndo hujui. Hapa ambao hawajasoma Filemoni ni wengi. Tukisema wote ambao hawajasoma Filemoni watoke nje, nabaki peke yangu.
Baba hapana. Hapana.
Hebu tufanye kama ni kweli. Ambaye hajawahi kusoma Filemoni nyosha mkono. Tufanye hivyo yani. Usidanganye sasa ukajifanya wewe kusoma. Hebu nyosha. Hujawahi kusoma kitabu cha Filemoni.
Nachukua. Mnyoshe niwachukue vizuri.
Mbona mnajifanya kama mnaogopa nini?
Mnyoshe.
Sinaonekana kwenye video yangu. Haya basi tufanye nimesoma. Haya ambao hawajawahi kusoma Sefania. Sefania. Hao ni wote ndio maana muinui ili tusipoteze muda. Sasa kuta ni wote, kwa hiyo ili kutopoteza muda hakuna haja ya kuinua. Sawa.
Asante Bwana Yesu.
Kwa ukitaka kuona vitu ni vingi, yani huwezi kumaliza kuelezea matokeo ya hekima iliyosababisha Suleiman aletewe vitu. Yaani sura ya 10 imejaa maelezo yasiyokuwa na mwisho, mali ambazo zinamzidia mwenye nazo. Nitatoa mfano hai katika maisha haya, namna hekima inavyomfanya mtu apewe mali mpaka zimchoshe. Mwaka 2017 ilikuwa birthday ya David Oyedepo, askofu mwanzilishi wa makanisa ya Winners Chapel. Kwenye birthday alipewa magari 400, helikopta sijui 3, nyumba zaidi ya 20 za kisasa zenye hadhi ya yeye. Mwisho wa siku akasema, unajua magari yangebidi wapewe wachungaji tu. Sababu kwanza alionayo yenyewe ni mengi. Sasa ataendesha lini magari 300? Hata nikiteka moja moja kwa siku yataishia 365. Sio magari tu viti sijui no. Gari ya kuendeshwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji tajiri kuliko wote duniani. Mwingine aliwahi kwenda kumtembelea, yule mwingine wa Friends. Aliwahi kwenda kumtembelea, akamwambia, umenifurahisha, umetoka Tanzania kuja kuniona na nini, kwa unyenyekevu njoo nikupeleke sehemu. Alipofika sehemu akafungua mlango, akamsukumia ndani, akafunga. Humo ndani zimejaa mahela, madola ya Marekani kwenye mashelfu, chini, kila mahali madola ya Marekani. Mwingine alipoingia mle anasema nikaanza kulia machozi tu. Mimi nashika hii naacha. Oh Baba. Oh, oh Yesu. Mpaka baada ya masaa matatu akaja akanitoa. Akaniuliza umeona nini? Akasema sijaona kitu, akarudi. Akafunga. Baada ya muda akasema vipi? Sielewi, nisaidie tu mtumishi wa Mungu. Nisaidie tu baba. Sema, nitaka ujue kabisa hela sio kitu cha maana za thamani kama ambavyo wanadamu wanatuambia. Ni vitu vya kawaida ambavyo wana ufalme wanapaswa kuwa navyo. Huyo ni mtu ambaye amenunua ardhi ya kilomita 28 kwa 28. Sio unanunua 20 kwa 20 mita. Nina miguu 20 kwa 20. Sasa miguu. Miguu tena inafanya hivi. 20.
20. Sasa kilomita 28 kwa 28. Hilo eneo linaitwa Canaan Land. Kuna vyuo vikuu viwili pale. Kuna kanisa kubwa la watu 50,000 ibada moja. Sasa hivi anajenga la watu 100,000 ibada moja. The Ark. Hapo kuna shule kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Kuna mabenki, kuna vituo vya mafuta, kuna masupermarket, kuna kila kitu. Ni ardhi ya mlokole ambaye atakwenda mbingu ile ambayo unaona kwenda. Haukuja na kitu, hautakuja kuondoka na kitu, na yeye ataondoka na kitu, lakini mbinguni ataingia na ataingia na yeye alikuwa na hivi vyote. Yesu ni yule yule unayemwabudu na yeye ndo aliyekuwa naye. Inauma ukifikiria vizuri. Yaani Mungu aliyemtajirisha ndio huyo ambaye unasema baba yangu, baba yangu. Niko hapa baba. Alafu na lenyewe nalo linasemaga hivyo, baba nakushukuru kwa yote mpaka nashindwa kushukuru. Alafu wote ni watoto wa baba mmoja. Unaweza kusema Mungu ana upendeleo eti? Kumbe sio upendeleo, ana hekima, wewe una. Anajua cha kufanya ambacho kimempromote hadi level hiyo, wewe hujui.
Mm.
Ila wote ni watoto wa baba. Unaweza ukaona gharama ya kutokuwa na hekima ilivyo kubwa.
Mm.
Kosa hekima inakunyima haki yako. Inakunyima kushaini kwa level ambayo Mungu alikusudia. Wakaja wakatoa takwimu, wakasema mchungaji tajiri kuliko duniani 2009, 2019 ni David Oyedepo mwenye utajiri sijui dola milioni 150 na ngapi. Akasema hapana, hizo hesabu sio sahihi. Sema ndio hizo tunapiga Forbes hapo. Sio zenyewe. Wakamuuliza. No, kwanza no, walitoa Forbes, alafu akaja kuhojiwa na waandishi. Ehe, unajisikiaje kama Nigeria na Mwafrika, mtu mwenye ngozi nyeusi kuwa mchungaji tajiri kuliko wote duniani? Akasema kwanza umenikosea heshima. Mimi sina utajiri wa namna hiyo. Sema ni mkubwa sana, amezidisha, ni mdogo sana. Huo sio uhalisia. Kwa hiyo wewe utajiri wako ni kiasi gani? Utajiri wangu ni utajiri wote alionao Mungu katika Kristo Yesu. Wewe sasa uninyang'anye vyote, uniachie Yesu. Yaani azifu Yesu sio vyote. Azifu Yesu sio kitu. Yaani sina kitu. Yaani sina lolote. Sisi wanyonge, wewe mnyonge wapi wakati una Mungu mkubwa aliyemo ndani yangu, aliyefanya mbingu na nchi.
Ni.
Hivi ukiwa na Mungu ambaye ni founder wa kila kitu, wewe ni maskini? Hivi hujui kwamba chupa kopo la kawaida kama hili ikiwa na maji haliitwi kopo la maji, yanaitwa maji ya Secure. Secure ndo brand. Kwa hiyo yanaitwa maji ya Secure na kopo likiwemo, kwa sababu ya content. Ukiweka soda unasema soda, labda ingekuwa ni chupa kubwa ya soda ya Coca au Pepsi au Mirinda. Sema ya hii ni Mirinda kubwa kabisa, chupa kubwa ya Coca. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ya kilichomo. Sasa acha iishe. Sasa nani ametupa hili kopo hapa? Sasa watu wengi wameokoka lakini wanajiona ni makopo wakati bila kujali thamani ya kilichoko ndani yao. Ndio huu ni wa shetani amewafanyia watu wengi waliookoka. Yaani mimi na Yesu tu, yani kwa kweli na Yesu tu. Sasa Yesu ni nini? Yesu ni mfalme wa wafalme.
Mm.
Yesu ndo aliyeumba kila kitu. Kuna creator. Si unanielewa ninachosema?
Mm.
Alafu nasema sina kitu yani nimebaki na Yesu. Nimebaki na Yesu, faraja ya moyo wangu. Mme amenikimbia, mali zimenitoroka. Nimebaki na Yesu, faraja ya moyo wangu. Hivi unajua kwamba vilivyoondoka ni vidogo kuliko aliyebaki?
Mm.
Swali la msingi ni kuulize wewe, kwa ujinga wako na kwa ujuzi wako, ulipokuwa unasoma Biblia wakati Yesu amezaliwa, mahali alipokuwa Yesu walileta nini na nini? Dhahabu, mani mani, na uvumba.
Umba.
Waleta wapi? Alipo nani? Kwa Maana yake ukiwa na Yesu you are an attractive center of every kind of goodness.
Yes.
Yaani usahau yote kwenye Biblia, usahau yote. Yesu hawakujali yuko kwenye hori ya kulishia ng'ombe, ili mradi Yesu yuko hapo. Walileta hapo dhahabu. Kwa maana yake kwenye maisha yako unapaswa kuanza kuvuta dhahabu, kuvuta malimao, udi na uvumba kwa sababu ya uwepo wa Yesu.
Mm. Mm.
Unajua maana ya uwepo wa Mungu wewe? Unajua thamani ya uwepo wa Mungu uliye naye ndani. Nakubali dunia kuambia uongo na ujinga, na unakubali. Mariamu na Yusufu walienjoy maisha mazuri kwa sababu ya wanakalia ka Yesu. Tena ni Yesu mtoto, sio Yesu huyu wa sasa hivi tuliye naye sisi. Hivi unajua Yesu wa kwetu ameupdate. Kama ilikuwa ni Windows 7 zamani, sasa ni Windows 10. Yesu tuliye naye ni bonge la Yesu. Mwambie jirani yako, Yesu tuliye naye ni bonge la Yesu. Kwa sababu Yesu aliyekuwa naye anakunya, hawezi kujipangusa, wanamtawaza. Lakini bado alikuwa anavuta nini? Dhahabu. Sio kama naelewa ninachosema. Yesu uliye naye ameshinda kifo na mauti, ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Huyo ndio Yesu tuliye naye sisi. Sio Yesu goigoi, sio Yesu mtoto, sio Yesu anayekimbizwa asiuawe. Ni Yesu anayesema ni mimi, watu wanaanguka chini. Hivi wewe unataka kuniambia wewe ni mtu wa kawaida ukiwa na Yesu huyu? Sasa wale wako nikuona na letea habari zako. Sijaja kanisani nilikuwa sina nauli. Kata mguu uje, uza viungo, uza figo. Mjinga. Mwambie jirani yako usipoonekana kanisani si kwa sababu yoyote. Kwa sababu yoyote. Kuanzia siku hiyo sio mshirika wa ABC. Ukikosa Jumapili mbili tu, labda kama ulikuwa na msiba, na msiba nao lazima tuulizane ni wa nani? Kwa sababu bado hata kuna mtu anataka kwenda kumzika Yesu, Yesu akamwambia acha wafu wazike wafu wao. Huyo ni baba yake, ujue kafa. Baba kafa. Sasa naomba ruhusa nikamzike baba. Sasa, unasema waache wafu wazike wafu. Sasa, kwa Yesu unazuia mtu asizike watu wake. Kwa hiyo una sababu ya kukosa ibada. Nilikuwa sina hela, unajua, yani mambo yaliingilia. Wiki nzima umekula. Si una mapepo wewe? Ulikula aje? Ulitoa hela ya kula wiki nzima. Kwa nini kwenye kula ukusema nimefunga wiki nzima sina hela? Ila ilipofika ibada shilingi 5,000 sina nauli. Ulikuwa online na kuona kabisa unaweka status za machozi. When somebody tries to disappoint you, disappoint him more. When he wants to outsmart you, outsmart him more. And hizo ndo post tunaweka kila siku na kuona online. Alafu Jumapili sina nauli baba. Natamani uchukue kiatu ukivue, umpige kibao cha kichwa. Kile mbovu kama ya kielele liquid. Sasa twende kwenye final tumalizie namna ya kuipata hekima sasa. Namna ya kupata hii roho ya hekima. Ziko njia sita au mambo sita ambayo yote yanakuelekeza kuiokota hii hekima ya Mungu. La kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ambayo tayari umeshafuzu. Yaani kitendo cha kuokoka, wewe ni mgodi uliojaza hekima. Hazina za hekima na maarifa zimejaa ndani yako. Sema hazina matumizi, ndio watu wanaishia kusema penye miti hapana wajenzi. Yaani kila aliyeokoka tayari ana hazina za hekima na maarifa zimestirika ndani yake. Sema sasa bahati mbaya penye miti hapana wajenzi. Yaani ni kwamba upee hujamuota mkunaji. Kwa unapookoka unakuwa umeingia kwenye hii level ya kuoperate katika hekima ya kimungu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Kwa mara ya mwisho, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
Maandiko yanasema kwa maana hapana tofauti kati ya Myahudi na Myunani. Kwa maana yeye Kristo Yesu. Hapana. Okay, Biblia inasema okay, Wayahudi wanataka ishara, ukianzia juu. Wa Yunani wanataka ishara. Wayahudi wanataka nini? Wanataka dash. Wayunani wanataka dash. Lakini Kristo Yesu kwa Wayunani na Wayahudi wote pamoja ni hekima ya Mungu na ni nguvu za Mungu. Nisikilize vizuri na uinue mijicho yako niangalie, kwa sababu wingi wa macho ni jicho. Wingi wa jicho ni majicho. Amen. Inua majicho yako nitazame vizuri. Hata kama na usingizi niangalie nayo. Nisikilize. Yesu ana michepuo mikubwa miwili. Mchepuo wa kwanza unaitwa hekima ya Mungu. Alafu nusu yake 50% ya Yesu